Kuna jina linapita kichwani, Ernest James. Ernest James ndugu yake nani hapa? Ernest James ni ndugu yako?
Ndio.
Ernest James.
Ndio.
Unataka Mungu amfanyie nini? Taja chochote.
Nataka Mungu amfungue, amjue Mungu na uchumi wake ufunguke.
Aha. Aha. Na uchumi wake ufunguke.
Ndio.
Na Ebeneza je?
Ebeneza ni mtoto wake wa mwisho.
Oh.
Prophesy, son of Major.
Na simama huku, mimi nisimama huku. Kanai, kanai, kanai.
Prophesy.
Na Benedict.
Benedict ni mtoto wake wa pili.
Ah.
Oh, yes. Asante Bwana Yesu.
Ah.
Yes.
Na Agnes.
Agnes ni mama.
Ah. Na Restuta.
Restituta ni mimi.
Chief Apostle. Prophesy.
Hey, una umri gani?
Na miaka 42.
Hujawahi kuolewa?
Ndio.
Huna mtoto?
Ndio.
Prophesy.
Unajua nini kuhusu Mbeya? Mbeya. Mbeya, mkoa wa Mbeya.
Sijawahi kukaa Mbeya ile
Unajua kitu gani kuhusu Mbeya? Okay.
Hapana.
Ulishakufanya na mwanaume yeyote akaongea juu ya Mbeya?
Hapana.
Ukumbuke?
Naomba nisaidie.
Nikukumbushe?
Ndio.
Siku moja ilikuwa siku ya Jumatatu. Uliamka ukiwa down.
Oh, ndio.
Ukifikiria watu wanaolewa ila huje kuolewa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Katika hesabu za watu wanaolewa, kumbuka harusi ya mtu mwenye anaitwa Rosie.
Ndio.
Lakini wewe hujawahi kuolewa.
Ndio.
Siku moja kutana na mtu mjini, ndio maana nataka nitoe funzo msomo na wajibu wanaume ovyo. Siku moja kutana na mwanaume mjini.
Ndio.
Huyo mwanaume mjini ulipokutana naye, ulikuwa ni mjini pale Mtwara.
Ndio.
Eh?
Ndio.
It's like kama itaka kukuongelesha ukasema ni wale wanaume wauni.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Lakini akata na kuongelesha ungemsikiza vizuri kwa na lafudhi ya Kinyakyusa.
Ndio.
Huyo ndio mwanaume Mungu alitaka kuoe lakini hukumsikiliza. Unaishi Mtwara?
Nimeshaishi Mtwara.
Umeshaishi Mtwara?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umeshaishi Mtwara?
Ndio.
Chief Apostle.
If I be a son of nature, of whom I know I am.
Oh yes. Oh yes.
Apostle Mtalemwa.
Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
Hey, unaamini katika miaka hiyo unaweza kuolewa?
Ndio.
Ukapata mtoto?
Ndio.
Maisha yako hayaendi, mambo ya mahusiano hayaendi, biashara haiendi, na kuona unaingia sehemu, unatafuta frame, unawaambia watu hii itakuwa ni sehemu ya pharmacy.
Ndio, ndio, ndio chief. Ndio chief, nisaidie
Professor.
Nitakutabiria mbele ya waumini wote hawa.
Oh yes.
Umesikia watu wanasema alinitabiria ikawa, umesikia kwenye shuhuda?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Alinitabiria ikawa, wewe itakuwa zaidi yao.
Napokea, napokea.
Utakuwa mama lao.
Napokea.
Oh yes.
Dada, nitakutabiria mwanaume atakuoa.
Oh yes.
Utapata mtaji mzuri.
Amina.
Kwanza ujue unataka kukifanya. Mara unaingia sehemu, unafungua pharmacy, umetoka unaenda stationery.
Ndio, ndio, ndio hivyo mipango yangu chief.
Prophesy, son of Major One.
But naomba nisaidie kuniambia hiki kitu. Namuona mganga anakuulizia.
Mganga. Nisaidie chief.
Uliwe kwenda?
Be?
Uliwe kwenda?
Wapi?
Kwa mganga?
Hapana.
Mbona anakuulizia?
Hapana.
Jina lako limeandikwa kwa mganga Mwajuma. Okay, let me remind you.
Oh, yeah.
Leo ni siku gani?
Jumapili.
Wiki moja iliyopita.
Ndio.
Ulisikia kufunga.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Wakati uko kwenye ile hali ya kusikia kufunga.
Ndio.
Usiku wake ndipo Mungu alikuonyesha maisha ila hujui kutafsiri ndoto.
Ndio.
Yale maisha uliyoota kuna watu wengi na ukawa unajiunga kwenye lile kundi la watu kama wanaondoka.
Ndio, chief.
Mbele yake akakuzuia mama mmoja.
Ndio.
Huyo ndo Mwajuma.
Nisaidie man of God, nisaidie man of God.
Dada nisikilize.
Ndio.
Nitakuombea miracle, muujiza wa kutetemesha.
Oh yes chief, asante.
Wa ndoa.
I receive.
Yaani utapendeza kwenye shela, nishaona hiyo kitu.
I receive.
Ana mere. Lestuta na meremeta. Tumpambe ana meremeta. Ana mere.
Kuimbia nimemaliza, usinialike. Na biashara nzuri kwako ni ya chakula.
Ona. Amina.
Nisikilize.
I receive.
Biashara naona utaitengeneza vizuri ni ya nini?
Ni ya chakula.
Chakula. Iwe ni mazao ya kusafirisha, that's for you. Iwe ni chakula cha watu wanakula wanaondoka, that's for you. Hivi vingine unabahatisha mpendwa. Na ukiona biashara haina mkono, unachotakiwa kufanya maybe wape wengine wasimamie, lakini wewe usiweke mkono wako pale.
Asante chief. Ndio.
Wewe weka kwenye nini? Machakula. Receive. It is done.